Ukizungumzia kambi mbili kubwa za muziki kwa sasa Tanzania, hutoacha kuwataja hawa wasimu Harmonize na Diamond Platnumz, nikimaanisha WCB na Konde Gang. Sasa ushindani umezidi kuwa mkubwa sana, na of course mwezi wa sita ni mwezi wa burudani na ni mwezi wa muziki Tanzania. Wasanii wengi wamekuwa wakiachia ngoma zao na wengi wamekuwa wakiwa serious kwenye kazi zao. Sasa kambi mbili hizi WCB na Konde Gang wamemake headline kubwa sana kulingana na ngoma zao zilizoachiwa, hususan ni hawa mamalkia wawili kutoka kambi zote hizi mbili. Huku namzungumzia Zuchu ambaye saizi anatamba na ngoma yake inaitwa Nyumba Ndogo, wakati huku namzungumzia Angella akisumbua na nyimbo ambayo ameshirikishwa na mkongwe na mtaalamu wa nyimbo za miduara kutoka Zanzibar, huyu bwana ni IT, nyimbo inayoitwa Si Size Yako. Sasa hizi ngoma ndizo zimeweka kwenye battle zaidi hawa ndugu wawili, yani Zuchu pamoja na Angella, wasimu pia kutoka kambi mbili tofauti. Sasa weekend hii, Jumamosi hii, uso kwa uso wameumana katika sehemu moja ya party ambayo wote walitakiwa kuwepo na kutumbuiza. Nini kimetokea hapo? Nikusihi tuungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video, nikuletea kile kilichojiri mara baada ya hawa watu kuumana mitandaoni, kuumana katika platform za muziki, lakini na kuumana live weekend hii. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi mekundu upande wako wa kulia yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia. Subscribe peke yake haitoshi, maana itakulazimu mpaka urudi tena kwenye account ili kupata video, lakini ukigusa hiyo alama ya kengele basi utapata video zetu automatically, yani ikipandishwa tu moja kwa moja utaiona kwenye luninga yako ama kwenye simu yako ama kwenye tarakishi yako. Sasa bwana, WCB na Konde Gang hawa ni mtu na baba, ni mtu na mwana, ni familia moja. Tunasema familia moja kulingana ama tukiangalia asili ya WCB pamoja na Konde Gang, kwa sababu WCB ni baba wa Konde Gang. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ukimzungumzia Harmonize unazungumzia mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Unapomzungumzia Harmonize unamzungumzia mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, kwa sababu huyu ndiye msanii wa kwanza kusainishwa WCB na waliishi kama brother, mtu na kaka yake between Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kipindi Harmonize anaondoka kwenda kuanzisha gang yake, yani Konde Gang, moja kwa moja ilileta taharuki sana kwa mashabiki zao, kwa sababu wengine walikuwa wanawafananisha namna wanavyoimba, huku wengine wakisema wanalingana sauti na miondoko ya uandishi. Lakini bado Harmonize alipoondoka alionyesha ukomavu na kusimama katika ulimwengu wa muziki. Alienda akasimama na kuintroduce lebo yake, lakini Watanzania pia wakampokea vyema zaidi mpaka kuingia kwenye uwezo wa kupambana na kaka yake, kuwa moja kati ya watu ambao wanatakiwa kutizamwa kwa jicho la pili zaidi ndani ya muziki wa Tanzania. Sasa upande wa pili WCB akasainishwa mdada mmoja anaitwa Zuchu, ambaye huyu katokea pia familia ya muziki, maana ni mtoto wa nguli wa muziki wa miondoko ya taarab Khadija Omar Kopa. Huyu ni mtoto wa Khadija Kopa. Kasainishwa pia, kaenda akafanya vizuri sana, watu wakampokea vizuri, kaja na ngoma kali Nisamee. Akaenda mbele akafanya ngoma nyingi zaidi, mara akashirikishwa na Diamond Platnumz. Unajua Diamond anafanyaga hivi kwa ajili ya kuboost wasanii wake. Sawa, akaja Sukari kasumbua sana sana, ikawa ni habari ya mjini. Sasa baada ya Sukari, bomu likaja kulipuliwa tena mjini baada ya kuja na kitu kinaitwa Nyumba Ndogo siku za hivi karibuni. Nyumba Ndogo ni nyimbo ambayo imesikilizwa na watu wengi sana. Ukiangalia ndani ya siku mbili ikawa ya pili on trending pale.
Imesumbua sana, ikaenda ikasumbua mno. Of course ni nyimbo ambayo ina mahadhi ya kumbeba nyumba ndogo mchepuko, akizungumza na nyumba kubwa ambaye ndiye mke halali, mke wa kwanza wa mume huyo ambaye wao wanamng'ang'ania, ambaye anawachanganya kwa namna moja ama nyingine. Yamezungumzwa mengi, vituko na vurugu za nyumba ndogo, huku akijitetea kwamba hana beef na nyumba kubwa, isipokuwa tu anamjulisha mambo ya msingi ambayo anatakiwa yazingatie ili aende sambamba na mume wake. Sasa siku mbili zikapita tatu, upande wa pili pia Konde Gang likaachiwa bomu lingine la Angella akiwa na AT huyu anayefanya miondoko ya taarabu. Ngoma inaitwa Mimi si saizi yako. Kwanza alianza Angella kwa kupost hicho kitu kilichoandikwa mimi si saizi yako, ilizua mjadala mkubwa sana kwamba kwa nini ameposti kipindi ambacho Zuchu ameachia nyimbo. Kwa watu wakaunganisha moja kwa moja kwamba ni dongo upande wa pili, kwamba yeye si saizi ya Zuchu, saizi yake ni kubwa ama ni matawi ya juu zaidi, si kwa Zuchu tena. Hiyo pia iliacha maswali mengi katika vichwa vya mashabiki mbalimbali, huku akisema huenda Angella tayari ameshaanza kujitapa. Lakini siku mbili baadaye ikaachiwa ngoma tayari kutoka mahadhi ya Zanzibar, mahadhi ya Pwani, Mduara. Sasa hapa ndipo battle inapoanzia. Huku imeachiwa Singeli, ni mziki wa Kiswahili, bado ni mziki wa Pwani, ambao Singeli ni mtoto wa Mduara vile vile. Wakati huku kaachiwa Mduara, wote hao ina maana wanaenda kusikilizwa Pwani. Sasa bato lao limehamia Pwani na Tanzania kwa ujumla. Watoto wa Uswahilini wako biza na nyumba ndogo, huku pia watoto wa Pwani wanasema unatuambia nini sisi si size yako. Kwa ni bato ambalo limeendelea mtandaoni, of course ni ushindani wa hali ya juu sana. Lakini kitu kinachotufurahisha wadau wa muziki ni kwamba tayari ina maana ile kiu ya ushindani inaenda kuzaliwa nchini Tanzania. Huku na huku, huku na kule, hakuna sehemu ambako kumelaza damu. Lakini kuna wapo ambao pia baada ya nyumba ndogo, nyumba kubwa ikaja kuhusishwa ya Menina pia ikaenda viral sana, ikakimbiza mno kiasi kwamba tayari inaonyesha kuna uhai wa muziki nchini Tanzania. Ile mashindano so tunasikiliza ni mtu fulani tu fulani tu, yale mabishano ya muziki, kutoiva kimuziki kunakuwa zaidi, lakini haiendi into person kwamba ugomvi wetu wa kimuziki basi upeleke mpaka kwa watu wengine. Hapana, tunapambana kimuziki tukiuza muziki wetu. Nini comment yako juu ya kuchangamka kwa game ya muziki wa Bongo Flava saizi nchini Tanzania? Acha comment yako hapo, nasi Hatua TV kama umewahi kucomment basi utakuwa shahidi kwamba huwa hatupuzii comment ya mtu yeyote. Tunaheshimu comment yako kuliko kitu chochote. Kumbuka sisi ni familia, nasi tutajibu kila comment utakayoiacha hapo down. Kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuende sambamba kila mara video zitakapopandishwa hewani. Asante na karibu katika familia ya washindi.